Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yo, karibu sana mtazamaji wa BinaTv. Leo ikiwa ni siku special zaidi, tumeweza kutembelea mpaka nyumbani kwa Manyanda kuweza kufanya naye exclusive interview. Utafahamu vitu vingi, lakini kama unavyojua amekuwa ni mtu ambaye anatoa elimu mbalimbali kuhusiana na mimea, lakini pia na vitu vingi sana. Na leo tuko naye hapa mbele yako, tamani tupige naye story nyingi sana, uendelee kupata, uendelee kuburudika, lakini uendelee kupata kile kitu ambacho na style. Huyu hapa niko naye. Mambo vipi bro?
Da, mambo fresh hivi ndugu yangu.
Uko fresh?
Da, mimi niko bomba kabisa.
Hongera sana kwa kazi ambazo unazifanya sasa hivi, naona watu wengi sana wanazipokea, lakini pia kuna matokeo makubwa sana ambayo yanaonekana. Hongera sana kwa hilo.
Bwana, asante sana, shukuru sana.
Hebu tueleze ili ulianzaje kuingia kwenye tasnia hii ya kutabiri nyota, lakini pia utaalamu wa kutibu watu kupitia mimea, ulianzaje?
Hii sikuanza, nimeyakuta.
Umeanguka.
Unajua unaposema unaanza ndo unaanza kujifunza, lakini hii kitu ambacho kilikuwepo nyumbani nakiona kwa bibi yangu. Unajua mimi nimekaa sana na bibi yangu.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nakiona kile hiki tokea hiki anafanya hiki, mtoto kwa mwadegedege kacho kile kafanya kile. Kwa ni vitu ambavyo nimeviona nami nimeanza kuvifanya baada ya kufika umri fulani.
Mtazamaji ambaye anakuangalia sasa hivi anatamani kujua maana ya Manyanda African Power. Maana yake ni nini?
Hapa watu hawaeleweki kwenye hiyo Manyanda. African Power nadhani unafahamu ni nini. Manyanda tafsiri yake ni kijana.
Kijana.
Unaelewa, ukija kwenye kikabila nyumbani Kisukuma, ukimzungumzia Manyanda unazungumzia mvulana.
Ndio. Ndio. Watu wengi walikuwa wanadhani labda ni lebo ambayo inasaini wasanii, lakini kwa tofauti zaidi na hilo jibu.
Ni kweli ni vijana au ni kijana.
Usukumani, umeongelea mambo ya Usukumani bwana, kutoka Mwanza au sehemu gani?
Mwanza.
Hongera sana. Hebu tueleze kwa namna gani ambavyo, sababu nimeona baadhi ya klipu zako pia zinafundisha watu wengi sana, lakini pia comment zimekuwa nyingi. Hebu tuambie mapokeo yakoje mpaka sasa hivi unavyoona?
Mapokeo ni mazuri kwa sababu ujue ukweli unabakia kuwa ukweli. Kwa mtu natoaga elimu ambazo zinasaidia kweli watu. Na hata ukija kwenye comment pale unaona watu ambao wananifahamu ni watu ambao wana comment, nashukuru, asante Manyanda hivi. Kwa yote kwa sababu unachokitoa kinasaidia jamii, na mimi kama nilivyosema natamani kuona watu wanafanikiwa.
Kuna moja kati ya video yako nimekutana nayo bwana, unazungumzia kuhusu mvua, maji ya mvua yanaweza kutumika kuweza kumtajirisha kijana. Najua kuna vijana wengi wanatafuta njia ya kuweza kutajirika, so akisikia kuwa kuna njia rahisi kama mvua tu, maji ya mvua kutajirika. Hebu tueleze kidogo, ulikuwa unamaanisha nini?
Unajua hapa utaanzisha balaa kwenye comment. Swala ndio maana naona hata swala mkojo lile ambalo ulielezea, naona wengi sana wana comment, kumbe mkojo unafanya utajiri.
Mkojo umeona.
Iko hivi. Mimi elimu zangu ujue zinahitaji pia ufahamu, zinahitaji pia akili. Akili na nguvu vinabidi vikae sehemu moja, ndio mtu anapata matokeo. Ukiwa una akili alafu una nguvu, huwezi kupata matokeo. Ukiwa unazo akili alafu una nguvu, huwezi kupata hivi vitu vyote vinabidi vikae sehemu moja. Unapozungumzia swala la maji ya mvua, kuna clip ambayo niliwahi kuelezeaga kwamba kuna namna ambavyo ukiachota maji ya mvua unaweza ukafanikiwa. Unafanikiwa kwenye jambo lako. Hata nilivyozaga mkojo unaweza kufanya ukafanikiwa. Sio mkojo kwamba ukioga unakuwa tajiri. Hapana. Mfano, labda shida zako zinasababishwa labda na nguvu mbaya, mikosi, unaelewa, macho ya usda. Kwa kupitia mkojo, wewe unafahamu, unajua kuambiwa kwamba ukiona kitu kibaya kikojoree. Au ndio umesikia kwangu hivyo? Bado tunajizima data vijana.
Nasikia hizo, nilikuwa nasikia kwa watu.
Sasa kama kazi ya mkojo kwenda kuua nguvu mbaya mwilini mwako. Ndio maana leo nyoka akikugonga ukinywa mkojo sumu haifanyi kazi. Kuna vijiji kaka nikikupeleka ni Morogoro tu hapo. Ukienda unaambiwa mimi bwana yule aligongwa na nyoka kanywa mkojo tu. Yaani kama enda hospitali enda kuchekiwa. Hospitali lazima uende kwenda kuangalia unaendeleaje. Lakini mkojo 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 unapogongwa na nyoka wai mkojo.
Lakini ulivyoongelea issue ya mkojo bwana, nimekumbuka kuna msanii wa comedian Stan Bakora. Nimeona kuna clip yake ambayo ameweza kuifanya siku za hivi karibuni, si jana, kitu kama hicho. Ameweza kutumia voice ambayo ulikuwa unaifanya, ulikuwa unaongelea issue ya mkojo kuweza kupata utajiri. Ukiona kitu kama kile umefanya kitu kwa ajili ya kuelimisha watu afu mtu anakichukulia kama joking, unachukuliaje?
Kila mtu ana mtazamo wake bro. Yaani iko hivi, unajua maana ili wewe uonekane na akili ama ili wewe uwe timamu au ama iwe uwe na busara, lazima uwabebe wote. Yaani namna mtu anavyokuchukulia sawa na namna wewe unavyokuchukulia pia ni sawa. Yeye amechukulia kwa namna tofauti ama kwa namna yake, na uweze jua pia anaweza kafanya vile labda akwambia hapana, no, mimi nimelipeleka kwa njia hii, sijafanya kama joking, au pia nimeamua kufanya hiki kwa ajili ya hivi. Uwezi mtu kumlaumu. Sipo kwa ajili ya kuwalaumu watu, sipo kwa ajili ya kuharibu chochote kile, nipo kwa ajili ya kutengeneza.
Kutengeneza.
Nipo kwa ajili ya kutengeneza. Kwa yeye alichokifanya sio kibaya. Sijaona ubaya wowote kwa maana ndio maana mimi nilikomenti pale nikatia tu alama za kucheka. Yeye ni mtu ambaye yupo kwenye ile. Na maana nasema uwe na nguvu na uwe na akili. Yeye ana akili. Kaona hiki kitu naweza nikakifanya kikaa content. Kwa hiyo ndo napatika uwe na nguvu. Kwa hiyo unapokoga mkojo na uwe na akili timamu. Kwamba kwenye hii biashara yangu nimefungulia sehemu fulani. Si ndio hivyo? Hii sehemu je, kuna mzunguko wa biashara? Upo. Sasa kwa nini mimi siuzi? Hii kitu changu mbaki kinahitajika sokoni, lakini watu wakija kwangu wanaona kama nani takataka. Okay, sawa. Manyanda alisemaga hivi, kama una mikosi na mabalaa, hebu ngoja nichukue mkojo nione. Bro, fanya, chukua mkojo, karafuu, chumvi ya mawe, oga. Yaani hivi vitu vingine nakwambia bwana, yani sisi ni kwenye kauli gani? Vijana ubongo wetu kama una fungus, tunashindwa kujua nini tunataka ama nini tunahitaji.
Lakini pia vijana wa sasa hivi wanajiita Gen Z, kueleza kuhusiana na issue ya asili, kueleza utamaduni wetu inakuwa ni kitu kigumu sana. Yaani kukuelewa inakuwa ni kitu kigumu sana. Wewe mpaka sasa hivi naona kwenye mitandao ya kijamii comment kibao, ukiposti kitu, umewezaje kufanya kitu kama hicho, kueleza vijana kukuelewa, lakini pia kuweza kufuatilia kwenye peji zao?
Nimeweza kwa sababu nachokizungumza unajua hivi, uelewa sasa hivi umekuwa ni mgumu sana. Mimi kama ukifanya kwenye clip yangu kama unielewi bro, sijui nani ambaye ataweza kukuelewesha.
Ngumu.
Natumia ile mbinu ya mwisho kabisa. Yaani ile mbinu ya mwisho najua hata kama mtu yuko darasa la 7 anaelewa kwamba Manyanda anazungumza nini.
Anaelewa.
Ndio maana hapa nimejaribu kuzungumza swala la mkojo. Maana nimejaribu kufafanua kwamba huo una biashara yako mahali, na sio biashara yako tu. Usiniambie Manyanda nimeoga mkojo hujanisaidia, biashara iko malinyi bro. Hamna watu. Fungua biashara yako mjini, uko labda Kariakoo, labda uko sehemu ambapo kuna movement za watu, na sio watu tu, hiyo biashara yako inahitajika hiyo mazingira. Unaelewa? Okay, sawa, iko sawa. Kwamba hapa shida ni nini? Kwa nini siuzi? Kuna nguvu watu wanatumia kuwashusha wengine. Tumia mkojo wako kwa asubuhi, kojoa kwenye ndoo yako ya maji, weka chumvi ya mawe, weka na karafuu, koga. Lakini mtu anakuja na comment, ndio vijana sasa hivi. Ndio, lakini no, lazima tuambie watu ukweli. Yote kwa sababu tumeescape ulimwengu. Na tukiescape ulimwengu tutarajie mabaya, sio kwetu sisi mpaka kwa vizazi vyetu bro. Yaani kuna mtu leo hii ukimwambia hiki ni tiba kwa sababu kimekaa kwenye shape mbaya hawezi kukuelewa.
Hawezi kuelewa.
Lakini kuna watu wanapata matokeo. Na naambia sio swala kuoga tu, mpaka kuunywa wanaruhusiwa kuunywa. Yaani mkojo kuna mtu anakunywa. Tatizo la tumbo bro, kama unaumwa tumbo sehemu ambayo hakuna dawa, tumia mkojo, ndo huduma ya kwanza, unakuwa sawa kabisa. Kama unaumwa sikio, sikio na kusumbua na unaona hapa hamna, siwezi kupata dawa, chukua mkojo wako ule, chukua kitambala weka.
Unakuwa sawa.
Siongei kwa sababu naongea, watu wanafanya wanapona. Unaelewa? Chukua ule umegongwa na nyoka, chukua mkojo kunywa, chop.
Unapona.
Safi kabisa, sumu haifiki popote pa. Siongei kwa sababu naongea. Mimi mtu wangu wa karibu kabisa alikuwa kwenye shamba langu, aligongwa na nyoka, nikamwambia kunywa mkojo.
Akapona.
Nikamwambia hapa tumalize kazi ndio uende hospitali. Yaani kaja tukamtoa tu wale mawe huko, ameshakunywa mkojo fresh, hajajifunga kamba, hajafanyaje. Kaenda hospitali, anafika hospitali anaambiwa I say nyoka alikugonga ndio huyo, umefika mpaka hapa, basi umepona. Yaani hiyo sumu haijafika popote. Kwa kuna baadhi ya vitu vingine unavichukulia, yani kuna namna ambavyo tumemezeshwa. Yaani hivi kwa sababu toka tulivyozaliwa tunaambiwa mkojo ni najisi, mkojo ni najisi, mkojo najisi, mkojo ni najisi. Kwa hivi vitu vinawatembea vijana kwenye akili zao. Na ukiangalia pia na nature hakuna. Kwa mtu moja kwa moja na escape kwamba hiki kitu no no no.
Kazi yote ya kufanya. Wanaamini vitu ambavyo unawashauri wewe, kwa mfano kutumia mikojo, kutumia mvua, wasipokuwa na kazi yoyote inakuwaje hapo?
Yaani pasipo kufanya kazi wakafanikiwa. Hiyo kitu hakiwezekani. Yaani ili uweze kufanikiwa, Tafuta nguvu kwenye shughuli, tafuta nguvu kwenye hiko ambacho kitu unachokifanya, unachokipambania. Ukitafuta vitu ambavyo havina vyanzo vya upataji wa hela, ndio utaingia kwenye majini, utazuru wazazi wako, utakuja kujiathiri mwenyewe. Kama ni mwanaume utakuwa mwanamke, umeelewa? Kama ni mwanamke utafanya tabia za kiume, kwa sababu unakula maagano na viumbe ambao hawafai. Kwa pesa nzuri ni ile ambayo una kitu ambacho unafanya. Yaani tayari una mfereji, mfereji ushachimba, inabidi utengeneze msukumo wa maji yako yapite kwenye mfereji. Ndio nguvu sasa, ndio naelezeaga mimi. Mimi si na wengi wana comment ni wavivu. Kwa mtu anaamini kwamba yeye anataka ule mkojo kampe hela, ale ndani umpe hela. Mimi sizungumzie hivyo bro. Mimi nazungumza kwa wale ambao wanapambana. Kama unapambana dada yangu, kaka yangu, tumia nilichokielekeza. Utakuja kwenye TV, utakuja kucomment, utasema dai se yule jamaa aliyekupita kwenye ile TV alinisaidia sana, kimasiala masiala tu.
Lakini pia umeongelea mambo ya majini hapo. Nikasema nikifika leo hapa bwana nitakuuliza kuhusiana na hilo. Hivi kuna uwezekano wa mtu kumiliki jini na kuweza kumpa utajiri?
Hii inawezekana.
Kivipi yani?
Sawa, iko hivi. Duniani kuna majini wa design mbili. Kuna majini wa heri na majini wa baya. Kuna majini wa shari kama tulivyo binadamu. Binadamu tuko pande mbili tu, kuna waheri na wabaya. Si ndio hivyo? Hakuna saizi ya kati, hakuna wa mwisho. Wewe mbaya ni mbaya, huyu heri ni heri. Kwa jini mbaya ni yule ambaye atakupa maagano ambayo si salama. Kuna mtu mwingine amezaliwa uwezo wa ndani hana. Yaani ile nguvu ya asili ile hana. Kwa anategemea nguvu ya nje iweze kumsaidia, ndio anaenda kwenye majini. Au kwao dini yao mbaya, mizimu ya kwao akiomba imletee matokeo, ndio anaenda kuomba jini limsaidie. Unaelewa? Jini limsaidie. Ili tuweze kufanikiwa lazima turudi rohoni. Maisha yetu yapo katika mazingira ya kispirit. Kiuhalisia tunaanza kuishi after ndo tunaishi tena. Kwa kuishi tena hatuishi kwenye uhalisia. Uhalisia wetu uko wapi? Uko rohoni. Sasa ili uweze kufanikiwa kuna vitu lazima ujiorganize navyo.
Umeongelea hapo nimekumbuka kitu kimoja. Kuna baadhi ya vijana ambao wanakuja mjini kutafuta bwana. Wakija mjini wakifanikiwa, wanashindwa hata kurudi nyumbani kwa wazazi wao, kufanya kwa nyumbani walipozaliwa. Au kwa upande mwingine tunachukua kwa sababu umesema split sometimes inasaidia mafanikio pia ya kijana ambaye anatafuta. Wale vijana ambao wanashindwa wakija dawa wakija kupata au sehemu yoyote, unajua vijana wakitaka kufanikiwa lazima watoke nyumbani waende sehemu nyingine kutafuta. Lakini wakifanikiwa kurudi nyumbani inakuwa kipengele kidogo, inakuwa shida nini?
Sasa hapo hatuwezi kuweka moja kwa moja kwa sababu kila mtu ana sababu yake. Mwenda kwa bwana, mimi sirudi nyumbani, mamangu mchawi. Unaelewa? Na ukiangalia ni kweli. Au mwingine mimi sirudi nyumbani kwa sababu kwetu kijijini kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo ili uweze kuwajibia moja kwa moja mtu kamlaumu kwa nini aende kwao. Yaani bwana, hii dunia ina mambo mengi sana. Kitu ambacho kwako hakiwezekani kwa mwenzio kinawezekana. Kuna mtu leo hii kwenye ulimwengu anampambania mama yake. Yaani mama ndo anakupambania usifanikiwe. Wapo. Kwa mtu akwambia bwana, mimi mama yangu anafanya mimi sifanikiwe, usikatae. Mtu akwambia mimi mtoto wangu mwenyewe ananishikia kisu anataka kuniua, bro, usikatae. Kwa kwenye hiyo siwezi kujudgment wale wako vipi. Kama unawaacha familia yako kwa ajili ya starehe, huo ni ujinga na upumbavu. Lakini kama unaona hii inaikimbia hii, nikiwa nao karibu kuna namna ambavyo nafeli, hiyo uko sawa.
Hivyo naamini kuna asilimia kubwa kijana kutoka kijijini alipozaliwa kuja mjini kutafuta hela, akae mazingira fulani hivi ya mbali kidogo na nyumbani, kuna asilimia kubwa sana kuweza kufanikiwa.
Kwa sababu hawamjui. Sio kukaa mbali, ukienda sehemu ambayo haujulikani ni rahisi kufanikiwa. Tafsiri ya kutojulikana ni kukujua wewe, wewe unaitwa nani, mama yako anaitwa nani. Kwa hiyo kama ufahamiki, na maana ni ngumu wewe kuzulika.
Anafanya biashara, asilimia kubwa afanya biashara hao. Anafanya biashara anakuambia nimeweka hela lakini hiyo hela sioni ilipoenda, wengine wanaita chuma ulete. Wewe unaamini kitu kama hicho kinaweza kuwa kinatokea kwenye jamii, mtu anaweza kuchukua pesa ya mtu bila idhini yake?
Hey. Tena watu wengi wanafanya hivyo. Wengine wanafanya hivyo. Ndio kwambia kuna viumbe aina nyingi sana. Kuna wao viumbe ambao wanasupport matokeo yako kwa kupitia wengine. Mimi nikachukua uwezo wako, umeona wewe unakuja hapo unahangaika. Afu masini ya Mungu mapato yako hayaji kwako, anakuja kwangu. Kama atafika kwako inakuwa ni pesa hewa. Inapita tu. Kwamba ni pesa ambayo ukiipata final say ikija kuuliza umeifanyia nini? Haujui. Sikuoni baa, sio maraya. Unahangaika kuitunza hela yako masini ya Mungu, lakini final say hakuna matokeo ambayo unayapata kwenye hiko unachokifanya. Unakuwa unalitumikia tumbo.
Kila namna ambavyo unavyozidi kukua na uchumi inabidi ukue, kwa sababu unaimarika katika mazingira ya kispirit. Ndio maana mwanadamu anavyozidi kukua, majukumu yanazidi kukua, kwa sababu nini? Ulimwengu unaamini katika mazingira ya kispirit, kitu ambacho kina cooperate, kinaamini kwa sasa alipofikia kina uwezo wa kubeba hili jukumu. Sasa wewe unafikia sehemu ambayo inabidi ubebe majukumu, bado huwezi kuyafikia kwa sababu kuna mtu anakutumia pasipo wewe kujua. Na 90% ndio maana sasa hivi kumekuwa na vijana wengi mafukara. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kutokuamini hivi vitu. Kutokuamini. Bro, kuanzia sasa inabidi uamini kuwa kuna maisha mengine nje haya ambayo tunaishi mimi na wewe.
Blaza, tueleze kuhusiana hili hapa. Kuna baadhi ya watu wale ambao wanakuwa unakuta kijana kavaa vizuri, hata mzee unakuta kavaa vizuri, juu mpaka chini kachomekea kabisa. Alafu mwisho wa siku anakuambia nisaidie 200 na shida nao nifanye na nauli. Mara nyingi watu wanachukulia kama ni watu ambao labda wanataka kuiba nyota ya mtu. Sometimes mpaka wanashindwa kusaidiwa kwenye jamii. Hao watu pia unaweza kuchukua nyota ya mtu kwa kumuomba 200 300.
Ya, mtu anaomba ana kuibia kupitia kuomba pia msaada. Ndio maana nasemaga hivi, usisaidie kama moyo wako hujaguswa. Tafsiri ya kuguswa ni jicho la rohoni. Mtu anaweza kaja ana matatizo makubwa, yani kwa muonekano unaona ni ana tatizo kubwa sana. Lakini unaona nafsi yako haitamani kukutoa msaada. Huruma hiyo imekosekana kwako, usisaidie. Ukisaidia basi unaweza kuwa ni mtego ama unapunguza uwezo wako.
Kwa wale watu ambao wanakuja amechomekea vizuri anakuomba hela, sometimes anaweza kuchukua nyota yako.
Sasa sio wote. Sasa sema usisaidie. Kama akaona yeye akasema kuanzia sasa ndio usisaidie. No. Unapona nafsi yako nakwambia toa toa. Ukitoa unaongeza nguvu. Ujue penda kujisikiliza wewe wa ndani. Ujue mwanadamu anakuwa na macho haya matatu. Ana macho haya afu ana jicho la rohoni. Kuna wakati mwingine mwili wako unajioperate pasipo kuambia kitu fulani. Unaweza ukapata hisia za jicho kucheza, unaweza ukapata hisia za nywele kusimama, umeelewa? Kwa ukiona kitu umeguswa nacho, ina maana hilo ni jicho ambalo limeona rohoni na kupa taarifa. Unajua katika mazingira ya kispiriti vitu vyako vya rohoni havijakonektiwa katika mshipa wa fahamu wa kawaida. Vina njia yake vya kukupa wewe taarifa pasipokuja moja kwa moja kwenye ubongo. Kwa ukiona hujapata hiyo taarifa ya mtu kumsaidia, ina maana hujaguswa, usimsaidie.
Turudi kwenye tiba. Tiba asili. Umekuwa unatoa tiba pia, nimeona unazungumzia issue ya vidonda vya tumbo, kama mtu anaumwa vidonda vya tumbo atumie dawa. Lakini pia kitu ambacho ningependa pia mtazamaji wa BinaTv aweze kupata, hebu tupe hiyo tiba kidogo ya vidonda vya tumbo. Nimeona umekuja pale na majani ukasema sio nitumie haya majani sio unapona. Hebu tupe kidogo hiyo.
Okay. Kama unasumbuliwa na vidonda vya tumbo ni very simple. Na sio vidonda vya tumbo tu. Yaani hata kama utakuwa unasumbuliwa na kifua kubana, na kifua kisichopona, tumia majani ya mziwaziwa.
Ndio.
Unatumia majani ya mziwaziwa.
Unajua watu ni ngumu sana mtu kuelewa, yani majani ya mtaani aende achume watu.
Okay, shukran sana. Najua ili uweze kufanikiwa na hilo tatizo lako, tutafuta kifuu cha nazi. Dawa ziko nyingi sana za vidonda vya tumbo. Ziko nyingi hadi tango lenyewe nasaidia vidonda vya tumbo. Lakini sasa nataka nikualishie kitu ambacho kinaweza kutatulia hilo tatizo lako. Tafuta kifuu cha nazi kile. Kifuu cha nazi kile ambacho kinachotupwa kile. Kile kifuu cha nazi kakikaange. Na tafuta kukaanga na matafuta chungu, weka chungu juu ya moto, kieke kile mpaka kinaiva kinakuwa cheusi, unakuwa unga ule. Ukishakuwa unga utumie asubuhi na jioni kabla hujala chochote. Weka kwenye uji wako asubuhi kunywa, weka na jioni. Kifuu cha nazi pia hujui? Oe.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.